Akatwaa kondoo na ng'ombe.
Ibrahimu akatoa kondoo na ng'ombe.
Ibrahimu akatwaa kondoo na ng'ombe akampa Abimeleki, na hao wawili wakafanya mapatano.
Naam, akampatia Abimeleki, na hao wawili wakafanya nini?
Mapatano.
Mapatano. Endelea.
Ibrahimu akaweka wana kondoo wa kike saba peke yao.
Ibrahimu akaweka wanakondoo saba peke yao.
Abimeleki akamwambia Ibrahimu, hawa wana kondoo wa kike saba ulioweka peke yao maana yake ni nini?
Abimeleki akamwambia Ibrahimu, hawa wanakondoo wa kike saba ulioweka peke yao, maana yake ni nini?
Akasema, hawa wana kondoo wa kike saba
Akasema, hawa wanakondoo wa kike saba utawapokea na kupatia mkono wangu wapokee,
utawapokea mkononi mwangu, wawe ushuhuda ya kuwa ni mimi
watakuwa ushuhuda hao ya kuwa ni mimi niliyechimba kisima hiki. Bwana Yesu asifiwe.
niliyechimba kisima hiki. Amen.
Ili sasa utata uondoke, maana watumwa wa Abimeleki wamekuja kunyang'anya kisima alichochimba nani? Ibrahimu. Sasa Ibrahimu anamwambia Abimeleki sasa, baada ya Abimeleki kujitetea ya kwamba mimi sikujua, ndiyo sasa anamwambia sawa, pamoja na kwamba hukujua, sasa kuanzia leo sasa nakupatia wanakondoo wangapi? Saba wa kike. Hii ni ishara, hii ni uthibitisho ya kwamba kisima hiki ni mali ya nani? Ni mali yangu. Kwa nini kisima? Kwa nini kisima? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini kisima? Kisima, kumbuka, kinatoa maji na maji ni utajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisima ni nini?
Ni utajiri.
Ni utajiri. Watu wa zamani hawa tunaosema kina Ibrahimu walikaa katika majangwa. Ilikuwa ni sehemu ambayo sehemu ya nini? Sehemu ya jangwa. Kwa hiyo mtu ambaye unafahamu habari ya jangwa, jangwa huwa ni sehemu ambayo ni kame, hakuna nini? Hakuna maji. Hivyo huu unaongelea, unapoongelea habari ya kisima, usiangalie kama kisima ambacho wewe leo unaona mahali hapa. Lakini pamoja na hivyo hata kwetu leo hapa ukiwa na kisima ni nini? Ni utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapakuwa na maji, hapakuwa na maji mengine, kila mtu sasa ilazimike awe na nini? Awe na kisima. Lakini ni yule mtu ambaye angekuwa na uwezo ndiye ambaye angeweza kuchimba nini? Kisima. Ibrahimu alipochimba kisima alikuwa katika nchi ya ugeni, aliyokuja hapa katika nchi ya nini? Ya ugeni, katika nchi za Wafilisti, akachimba kisima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibrahimu aliendelea hivyo, baadaye ikafikia hatua fulani, ile sura ya 25, soma sura ya 25
25.
fungu la 5, endelea mahali pale.
Maandiko matakatifu yanasema hivi: Ibrahimu akampa Isaka yote aliyokuwa nayo,
Naam. Ibrahimu sasa anaelekea kufa, anatoa usia, anaelekea kulala mauti. Ibrahimu akampatia Isaka yote aliyokuwa nayo pamoja na nini? Na kile kisima, vile visima alikuwa amechimba, anamkabidhi nani? Kijana wake kama urithi. Uzima ni kilisi, ni urithi ambapo Isaka anapewa. Endelea kusoma.
lakini wana wa Masuria
Lakini wale wana wa Masuria
aliyokuwa nao Ibrahimu, Ibrahimu akawapa zawadi,
aliyokuwa nayo Ibrahimu wenyewe wakapewa zawadi na wenyewe za kwao, ila wakapewa kisima.
naye akawaondoa katika mahali alipokaa Isaka mwanawe
Akawaondoa sehemu sasa ambapo mwanawe Isaka alikuwa akiishi, ya kwamba hawa watu wasije kugombana nani na mwanangu Isaka, wao wawe sehemu yao. Akawaondoa mahali pale. Soma.
wakati wa uhai wake, waende pande za mashariki
Na wakati wa uhai wake akawatoa waende sehemu zingine mpaka naam.
mpaka nchi ya Kademu. Hizi ndizo siku za miaka ya maisha ya Ibrahimu,
Ibrahimu sasa aliishi miaka ya maisha yake miaka hii, soma,
miaka 175
miaka 170 na ngapi?
na tano.
Na tano. Miaka aliyoishi miaka ngapi?
Miaka 175 na tano.
170 na ngapi? Na tano. Naam, soma.
Ibrahimu akafariki, naye akafa katika uzee mwema,
Ibrahimu akafariki, akafa katika uzee mwema Ibrahimu.
Mzee sana, ameshiba siku, akakusanyika kwa watu wake.
Mzee sana, ameshiba siku zake. Na endelea.
Isaka na Ishmaeli wanawe wakamzika katika pango ya Makipela katika shamba la Efroni bin Sahari Mhiti lilielekealo Mamre, katika lile shamba alilonunua Ibrahimu kwa wazawa Hathi.
Isaka naam, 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 ndio, ndio, ndio. 26 fungu la 12.
26 fungu la 12.
Ibrahimu akalala, lakini ile mali Isaka akafanya nini? Akakabidhiwa mali. Isaka akatoa urithi wa baba yake. Endelea.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile,
Isaka sasa akapanda mbegu katika ile nchi ile.
akapata mwaka ule vipimo
Mwaka ule akapata mbegu za kutosha vipimo.
100 kwa kimoja.
Endelea.
Bwana akambarikia, na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi.
Bwana akambarikia na mtu huyo akawa mkuu sana. Nahitaji asubuhi ya leo Bwana Yesu akubarikie katika maisha yako.
Amina.
Nahitaji asubuhi ya leo Bwana akuangalie katika kazi unazozifanya. Kila mtu ambaye moyo wake asubuhi ya leo atafungua na kuweka wazi mbele za Mungu, tunahitaji tukutane na Mungu katika kazi ya mashamba, katika kazi ya ofisini, katika kazi yoyote ile ambayo mkono wako unautenda. Mungu akufungulie njia asubuhi ya leo. Huo ndio ujumbe wangu asubuhi ya leo. Nahitaji kazi yako ibarikiwe asubuhi ya leo. Endelea kwa mtu wa Mungu. Isaka akabarikiwa, akapanda mbegu mwaka ule. Watu wanafanya kazi kila mwaka unapita, hakuna mabadiliko, hakuna mafanikio. Kila mwaka miaka inasonga, inakuja inaondoka, inakuja inaondoka, mtu ni yule yule. Watu wengine wanakuja nyuma wanakuacha, hata wao waje shuleni, wewe umemaliza mapema. Hata wale ambao uliwaacha nyuma yako, wao wanakuja, halafu wewe wanakuacha uko pale pale kila nini, kila mwaka.
Mstari
Huo ulikuwa mwaka wa baraka kwa Isaka alipopanda mbegu, Mungu akabariki zile mbegu, hatimaye akapata mali nyingi. Isaka akawa mtu mkubwa sana. Endelea kusoma.
wa 14.
Naam.
Akawa na mali na kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, hao Wafilisti wakamhusudu.
Akawa na mali na kondoo na mali na ng'ombe na watumwa wengi. Sasa Wafilisti waliokuwa wanaishi katika ile nchi walipoona Isaka ya kwamba amebarikiwa, amevuna mali katika nchi hiyo, Wafilisti wakajaa wivu. Unajua, nikwambie, Isaka alikuwa ni mgeni katika ile nchi, ni mgeni, sio mzao wa mahali pale. Wenyeji wa mahali pale ambao ni Wafilisti walikuwa ni wazembe, ni watu ambao hawafanyi kazi, ni watu ambao hawachimbi visima, ni watu ambao hawapandi mbegu, ni watu ambao ni wa kuzurura tu. Lakini wageni wanakuja, wanavuna mali, wanakuwa na bidii na bidii, Mungu anabariki kazi ya mikono yao. Uje kuona leo unakaa kwenye mtaa fulani, mko mahali kwenye mtaa tu, mmekaa kaa tu, mko hapo, hakuna biashara yoyote inayoendelea kwenye mtaa wenu. Ana duka alipo, anakuja mtu mwingine tu kutoka Kigoma huko, anafika anafungua biashara kwenye mtaa wenu, na biashara yake inafanya nini? Inastawi. Na ninyi mpo tu wenyeji wa mahali pale, mpo tu wenyeji wa mahali pale. Ndio maana watu wanasema penye miti mingi hakuna wanani, hakuna wajenzi. Unakuta ni sehemu fulani watu wa mahali pale wao wanaona ni raha tu, wanazurura tu, wanakaa senta tu, ni kucheza karata tu, ni kushabikia Simba na Yanga tu, ni kuongea mambo ya watu wengine tu, lakini hawashughuliki na mambo ya maisha yao. Wanakuja watu wengine wageni, wanakuja watu wengine wageni, wanafanya kazi mahali pale, wanabarikiwa, halafu wenyeji wanaona wivu. Ndio hao Wafilisti wanaona nini? Wivu. Soma mtu wa Mungu.
Mstari wa 15.
Naam.
Na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia.
Naam. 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 Hawa Wafilisti vile visima vilivyokuwa vimechimbwa zamani na nani? Na Ibrahimu, Wafilisti hao wazembe, watu hao wazembe walikuwa wamefukia hivyo visima hivi,
Wakavijaza kifusi.
wakajaza vifusi visima vya Ibrahimu, ambayo Isaka amepewa nini? Amepewa urithi wa baba yake. Mali aliyokuwa ameachiwa, alikuwa ameachiwa na baba yake, Wafilisti wakafukia, wakajaza vifusi. Tukose wote. Kuna watu wana husuda mbaya. Kuna watu hawataki kuona maendeleo ya watu wengine. Kuna watu wakiona mtu anainuka, wanakuja juu, wanaanza kuloga. Safari hii, mwaka huu halogi mtu kwa jina la Yesu.
Amina.
Wako watu ambao hawako tayari kuona maendeleo ya watu wengine. Wanapoona kazi, mtu anainuka, mtu anainuka, wanaanza kuweka majina mabaya mabaya, Freemason, Freemason. Kwa nini wameshindwa kuingia Freemason? Mbona wao wameshindwa kuingia Freemason? Yaani watu hawakubali ya kwamba huyu mtu ametuacha sisi wenyeji, ametupita. Sasa wanaamua sasa kutafuta jina fulani la kujiosha. Unajua huyu bwana ni Freemason. Kumbe wao ni wazembe, hawafanyi kazi. Hao ni wale ambao hawawezi kuloga. Hao ni wale ambao hawawezi kuloga. Wanaoweza kuloga wao kabisa wanaloga, ili ya kwamba tu mtu asiendelee katika kazi zake. Ndio hao Wafilisti tunaona wanafukia nini? Kuna watu wanafukia maendeleo ya watu wengine. Wanakwenda kwa waganga, wanakwenda kwa wachawi kuzimisha nyota za watu wengine, kufukia maendeleo ya watu wengine. Kazi yao ni kuwanga, ni kuloga tu, ili ya kwamba na yeye akoswe. Wako watu wa jinsi hiyo. Hawa ndio sasa Wafilisti, visima vile ambavyo mtoto wa Ibrahimu alikuwa ameachiwa, tayari wao wakawa wamejaza nini? Vifusi. Ni wenyeji wa mahali pale, hawataki kuona maendeleo. Nataka nikwambie, maendeleo ulionayo wewe, maisha unayoishi wewe, kuna watu wengine hawapendezi nayo, wanatembea, ungejua kwamba unatafutwa, wanatafuta kwamba huyu tufanyeje huyu. Kilichopo ni kwamba ni kufukia maendeleo yake, ni kwenda kwa waganga afukuzwe kazi. Nakwambia kwa jina la Yesu asubuhi ya leo, halogi mtu kwa jina la Yesu.
Amina.
Halogi mtu kwa jina la Yesu. Sio mtu wa Mungu.
Mstari wa 16.
Naam.
Abimeleki akamwambia Isaka,
Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu,
utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi.
Sikia mambo kama haya. Yaani nyinyi hamna nguvu. Yaani kwa sababu huyu amekuja na upako na nguvu ya Mungu. Isaka amekuja na nguvu ya Mungu. Baba yake Ibrahimu amembarikia, amepata Mungu wa baba yake Ibrahimu. Ndiyo maana kila analolifanya linafanikiwa. Lakini Wafilisti wao wanahangaika na kuloga. Wafilisti wanahangaika na ibada ya sanamu. Wafilisti wanahangaika na Mungu asiyejulikana. Wafilisti wanahangaika na kufukia visima vya nani? Kwa Ibrahimu alivyoviacha kwa kijana wake Isaka. So mtu wa Mungu.
Mstari wa 17.
Akamwambia Abimeleki na mwenyewe mkuu, anamwambia ondoka hapa. Naam.
Basi mstari wa 17. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari,
Akatoka alipofukuzwa na wakuu wa nchi ile Wafilisti, akaenda tena wapi? Ng'ambo nyingine. Endelea.
akakaa huko.
Akakaa huko Isaka.
Isaka akarudi akavichimbua
Isaka karudi akavichimbua vile visima vya maji walio.
vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia
Naam. Wafilisti walikuwa wamefukia vile visima baada ya kufa nani?
baada ya kufa kwake Ibrahimu.
Ibrahimu. Endelea.
Naye akaviita majina kufuata majina alivyovitia babaye.
Naam. Kuita baba yake kwa mwanzoni. Naam.
Watumwa wa Isaka wakachimba
Chimba kisima kingine katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika.
Wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema,
Wachungaji wa Gerari wa nchi ile wakagombana tena. Wachungaji wa nani? Unaona watu hawa, yaani wao wako mahali pao na mifugo, hata wachimbi nini?
wa Isaka.
Kisima cha maji. Kazi ni kuonea wivu maendeleo ya watu wengine. Kuna watu nataka nikuambia kwenye nchi hii, kazi yao ni kuonea wivu maendeleo ya watu wengine. Yaani ukifanikiwa kidogo unapewa jina. Unajua huyu bwana alienda kwa waganga. Kwani waganga huwafahamu? Kama ni rahisi, wewe waganga huwajui? Wewe Freemason huijui? Kama ni rahisi, yaani maana yake tu hayuko tayari kukiri ya kwamba kwa kweli huyu mtu Mungu amefanya nini? Mungu amembariki. Mpaka sasa wanaamua kutafuta jina lingine kukupa. Unapewa jina lingine ili wajikoshe kwamba sisi mnavyotuona hivi tumekaa, sio kwamba tumekaa kaa tu. Huyu bwana alienda Freemason. Alafu mbaya zaidi wanaanza kuongea na mambo ya kule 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 wapi? Freemason, kana kwamba kwenye kikao walifanya nini? Walikuwepo. Sasa unawezaje wewe kusimulia? Unajua bwana anafika Freemason akaambiwa mtoto wake wa kwanza. Akakataa, yeye akasema mtoto wa pili. Mlikuwepo kwenye kikao? Maana yake ni nini? Hawa watu tu wanatafuta njia ya kujikosha ionekane ya kwamba uzembe wao sio hivi, kama wao sio wazembe. Huyu yeye alienda kwa waganga, huyu yeye alipewa ndagu, huyu yeye alienda Freemason. Endelea mtu wa Mungu.
Mstari wa 20, wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu.
Naam. Wakagombana wakisema majani yetu.
Ndipo akaita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye.
Na kwa sababu waligombana naye mahali pale. Endelea.
21, wakachimba kisima kingine,
Na wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena.
wakagombania na hicho tena.
Bwana Yesu asifiwe. Na watu hawa, nikwambia asubuhi ya leo, kisima ni baraka, kisima ni utajiri.
Amen.
Huenda ukawa unafanya jambo fulani kwenye maisha yako, unashika biashara fulani, shetani anakugombanisha. Hata kama ni ofisini, hata kama umeajiriwa, unafanya kazi ofisini, unafukuzwa kazi. Kazini huko ni kugombana tu, unapoingia ni kugombana tu, kila jambo unalolifanya ni kugombana tu. Lengo ni kwamba wakuchafue tu, ukoswe kazi, ukoswe maendeleo. Ndio hapo naona Wafilisti hawa wanawakilisha watu wenye roho mbaya leo. Huu ni mfano halisia ya kwamba leo kuna watu wakiona mtu anafanya jambo fulani, anafanikiwa, wanagombana naye, wanatafuta sababu ya kumchafua ili jambo lake liharibike, maendeleo yake yaharibike. Tunahitaji kumkaribia Mungu sana kwenye maisha yetu. Tunahitaji kumkaribia Mungu sana kwenye maisha yetu. Maana adui yuko kila sehemu. Yeremia anasema hofu ziko pande zote. Kila unaloligusa, huenda leo kila ukifanya jambo fulani unaona halifanikiwi, kumbe kuna Wafilisti wako mahali pale, kuna maadui wako mahali pale, wanagombanisha. Unapoandika barua ya maombi ya kazi, unatuma barua ya maombi ya kazi mahala fulani ofisini, tayari Wafilisti maadui wako mahali pale, wanawafanya hao watu ambao walikuchagua waone ya kwamba wewe haufai. Ni kugombanishwa tu. Ukiangalia CV zako ni nzuri, ukiangalia elimu yako ni nzuri, lakini kwa nini hauitwi kazini? Unachimba kisima kabisa ya kwamba basi sasa safari hii sasa tayari mke wangu kuanzia leo sasa na sisi tunaanza kuishi maisha fulani mazuri. Maana umechimba kinini? Kisima. Kabla maji ya kile kisima hujaanza kuyanywa, Wafilisti wanatokea, wanagombanisha, kisima kinafukiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja siku moja. Akawa ameahidiwa kabisa, ameahidiwa kupewa fedha fulani na mtu, fedha nyingi, na mpaka akaenda kabisa. Huyo siku moja akaenda sehemu fulani kwenda kuweka oda ya kuku. Na sisi leo tule nini sasa? Tule kuku. Bado kabla hela haijafanya nini, haijaingia. Anaweka oda ya nini? Oda ya kuku. Akaenda kwa wauzao, anawaambia tawaletea hela kesho. Hela inaingia ipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unashangaa hela kwa nini tena? Hela hata haingii. Mbona unashangaa? Mbona mambo hili jambo lilikuwa limeiva? Yaani kuna watu ambao kabisa wanachimba visima maendeleo ya maisha yao. Mipango wanaitengeneza inawiva kabisa, lakini inapofika mlangoni mahali pale jambo linafanya nini? Linaharibika. Wafilisti wanatokea, wanafukia nini? Visima. Songa mbele kwa jina la Yesu.
Amina.
Mtegemee Yesu.
Amina.
Songa mbele kama Isaka. Isaka hakuchoka kuchimba visima, hakuchoka. Endelea mtu wa Mungu.
Amina.
Wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna.
Wakagombania na hicho tena. Na
Akaondoka huko akachimba kisima kingine,
akaondoka huko akachimba kama gani kingine tena. Huyu ni mtu wa bidii, hachoki kufanya kazi, hachoki kutafuta kazi, hachoki maendeleo ya maisha yake. Anachimba, anafukia, anaendelea tena. Soma.
wala hicho hawakukigombania.
Lakini hiyo sasa hakugombania. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Amen. Akaita jina lake Rehoboth, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ameifanyia nafasi.
Na akasema sasa Bwana amenifanyia nini?
Nafasi.
Tunahitaji watu wangapi asubuhi ya leo ambao wanafungua mioyo yao? Bwana wafanyie nafasi asubuhi ya leo.
Amina.
Amina.
Wangapi kwa imani asubuhi ya leo ambao Bwana anahitaji wafanyie nafasi katika maisha yao, katika kazi yao, katika ndoa zao, katika lolote wanalofanya kwenye maisha yao.
Amen.
Mungu akufanyie nafasi. Lolote unalofanya kwenye maisha yako, Mungu akufanyie nafasi. Hata kama Wafilisti wanakufuatilia, wachawi wanakufuatilia, kile unalofanya halifanikiwi. Kile unapochimba kisima wanakuja wanafukia, wanakuja wanagombania. Lakini kwa sababu ulikaza kumpenda Mungu, Mungu na yeye sasa hawezi kukuacha asubuhi ya leo.
Amina.
So mtu wa Mungu,
Nasi tutazidi katika nchi.
na
Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunahitaji watu ambao watakaza kumwangalia nani? Mungu wa mbinguni. Kisima cha maji kiliwakilisha baraka. Baraka. Maana Mungu mwenyewe anasema yeye ni kisima cha nini? Cha chemchemi ya maji ya uzima. Kisima kiliwakilisha baraka ya mwanadamu. Na hivyo shetani alijitokeza kupitia Wafilisti hawa kuchafua kisima, kufukia kisima, kugombania kisima. Ni baraka ambazo shetani anakufuatafuata, ndio maana unakuta haufanikiwi kwenye maisha yako. Ufunuo sura ya 8 fungu la 10. Shetani anatuandama kila sehemu. Soma mahali pale.
Ufunuo 4 mstari wake wa 10.
Ufunuo 8.
Ufunuo 8 mstari wake wa 10.
Naam.
Maandiko matakatifu yanasema hivi: malaika watatu akapiga baragumu, nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni,
Soma. Malaika watatu akapiga baragumu, nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni.
iliyokuwa ikiwaka kama taa,
Hiyo nyota ilikuwa inawaka kama taa,
ikaanguka juu ya theluji ya mito na juu ya chemchemi za maji.
ikaanguka juu ya theluji ya maji namna mito na juu ya chemchemi za maji.
Na jina lake ile nyota yaitwa Pakanga.
Na jina lake ile nyota inaitwa Pakanga.
Theluji ya maji ikawa pakanga, na wanadamu wengi wakafa kwa maji hayo, kwa kuwa yalitiwa uchungu.
Theluji ya maji ikawa pakanga. Wanadamu wengi wakafa kwa maji yale, kwa kuwa yalitiwa uchungu. Ni nyota ni hiyo hiyo ambayo ni Ibilisi.
Amen.
Nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni.
Nyota hii ni Ibilisi. Ibilisi kazi yake anapoanguka duniani hapa, anachafua chemchemi za maji ili wanadamu wafe, wanadamu wafe, wakose baraka, wakose maji. Ndio ukiangalia watu wengi shetani amewatesa sana. Watu wengi shetani amewafunga, amewafunga, kila analolifanya haliendi. Mpaka mtu anakaa hivi, mimi nimekuwaje? Ujue ya kwamba vita imeanza toka namna gani? Siku nyingi sana, toka zamani. Shetani kazi yake ni hiyo, ni kuharibu. Nyota hii ikaanguka kutoka wapi?
Kwa mbinguni
Mbinguni. Nyota hii inayosema hii ndio ile nyota ambayo imeandikwa kitabu cha Isaya, ile sura ya 14 12, ndio hiyo hiyo. Yaani Ibilisi alianguka akafukuzwa kutoka mbinguni. Anapokuja ana ghadhabu. Ndio maana Biblia inasema ole wa nchi na bahari, ole wa nchi na nini?
na bahari.
Na bahari. Maana shetani ameshuka huko, kazi yake ni kuharibu, ni kuchafua, ni kuharibu baraka zetu, ni kufukia baraka zetu. Lakini wanaheri wale ambao wanafungua mioyo yao, wanaheri wale ambao wanamkimbilia Mungu kwa ulinzi wake. Baraka zao, kazi zao, mipango yao haitaharibiwa. Kwani mwambia asubuhi ya leo, hatuko salama kwa dakika moja mbeleni. Hatuko salama kwa dakika moja mbeleni. Wana wa nchi, wana wa nchi, Wafilisti, wana wa nchi, kila wanalolifanya wanalifanya kwa njia ya madawa. Watu wa dunia, kila hatua wanayotembea, mtu wa dunia hawezi akasafiri kwenda sehemu nyingine bila kwanza kuangalia kwenye dira ya nini, ya kidunia, ya kishetani, ya kwamba hii safari itafika salama. Mtu wa nchi, watu wa nchi, watu wa giza hawawezi kuchukua mbegu, hawawezi kubeba jembe kwenda kukata ardhi, kuilima ardhi bila kuangalia kwanza, hivi mwaka huu kweli nitaivisha mazao? Watu wa nchi hawawezi kupanda mbegu bila kuangalia mwaka huu unakwendaje. Watu wa nchi hawawezi kufungua biashara. Watu wa nchi hawawezi kufungua biashara bila kuzindika, bila kuzindika, bila kufanya madawa ya kivutio. Hawawezi. Watu wa nchi hawawezi kufunga ndoa. Watu wa nchi hawawezi kufunga ndoa bila kwa, nimeshuhudia kwa macho hivi. Yaani watu wanahitaji kufunga ndoa, wanaenda kwa mganga. Sherehe yetu tulete fundi, wao wanasema fundi. Fundi wakuja kufanya mambo kwenye sherehe ili sherehe iwe nini na watu wengi. Sherehe iende vizuri, iwe na watu wengi, na kuna mtu kabisa anajulikana ya kwamba fulani ukimfuata, mganga fulani ukimfuata, akutengenezea mambo kwenye sherehe yako, mambo yanakwenda vizuri. Watu wa dunia. Halafu wewe unatembea tu, Mungu anajua Bwana, Mungu anajua Bwana. Mungu hajui. Mungu hajui. Mungu anasema unikumbushe na tuhojiane. Eleza shida yako, fanya nini? Upewe haki yako. Huyo ndiye Mungu. Mungu anasema unikumbushe na tuhojiane, eleza shida yako upate kupewa haki yako. Leo watu wa Mungu wakiwaambia maombi, jamani juma la maombi, jamani tuna maombi, wamekaa nyumbani. Jamani ibada, jamani ibada, jamani ibada, tukamwabudu Mungu wetu, wamekaa nyumbani. Mtakufa na umaskini kwa jina la Yesu. Nawaambia ukweli. Hutoboi. Hutoboi hata ufanyeje, utakufa ukiwa maskini, maskini sikisiki. Huo ndio ukweli. Nini mtu ambaye sifichi? Utakufa ukiwa masikini. Utashangaa tu watu wengine wanatoboa, wanapiga hatua.
Kwa Yesu kuna kubembelezana eti. Kwa Yesu, unakuja kwa Yesu na unajisikia leo si niende kanisani, leo si nifanyeje, leo si nifanyeje. Unafikiri ukienda kanisani askofu atalala njaa? Kwanza askofu hategemei sadaka yako. Kwa taarifa yako sasa kwanza. Askofu kwanza hategemei sadaka yako. Sasa wewe ndiye ambaye unamtegemea askofu. Huo ndio ukweli. Sasa wewe ndiye ambaye unamtegemea askofu. Yaani askofu hategemei sadaka yako. Na haishi kwa sadaka yako. Isipokuwa askofu kazi yake tu yeye anahitaji ya kuonyesha mianga mizuri ya kutoboa kimaisha, wewe na wewe ufanyeje ufikie malengo fulani ya maisha yako. Lakini kwenye maombi haonekani. Kwenye ibada unakuja pale, leo niende, leo si niende, leo si nije, leo si niache. Watu wa dunia hawaishi hivyo. Ndio maana Biblia inatuambia vukeni muende mpaka visiwa vya Kitimu mkaone, tumeni watu waende Kedari wakafikiri, wakajifunza huko. Je, watu wa mataifa wanamwabudu Mungu wao kwa uzembe uzembe? Je, watu wa mataifa wanamwabudu Mungu wao kwa uzembe uzembe? Utakufa ukiwa maskini. Dunia hapo sio mchezo. Huo ndio ukweli. Yaani dunia sio nini? Sio mchezo. Hii dunia imelaaniwa. Huwezi kutembea. Msomaji hapa asubuhi amesoma kwamba hatuko salama bila nini? Bila nini? Bila maombi kwa dakika moja mbele hatuko salama. Na wapenda sana Waislamu. Waislamu nawapenda sana. Wana biashara zao, ukifika muda wa ibada wanafunga biashara zao. Wanakwenda kwa nani? Kwa Mungu wao. Ndio maana Biblia inasema nendeni hata kwa watu wa mataifa mkajifunze. Ikifika muda wa swala, maduka yanafungwa, hakuna biashara, mtakaa pale na wateja, mmefanya mahali pale, mmesubiri watu, mmesubiri mtu atoke wapi? Msikitini aje afungue, mmekaa hapo. Lakini wewe kutoka kako kuanzia asubuhi, wateja wangapi tu? Watatu. Kuanzia asubuhi umeuza elfu ngapi? 4,000. Umeng'ang'ania mahali pale, kazi yako umeng'ang'ania mahali pale, na njaa kila siku za kutesa. Yaani kila siku una njaa tu, kwanza una njaa tu kila siku, ukigeuka hapo una njaa, ukigeuka huku njaa, huku ni njaa, huku na njaa, na huko tayari kumtafuta na Mungu ambao watu wa mbinguni. Kila unalofanya, kila unalofanya, hata hujawahi kubarikiwa. Hata hujawahi kufanyaje? Kubadilika. Ni yule yule. Nikuangalia jana ndio yule yule, mwaka jana ni yule yule, mwaka huu ni yule yule. Mtafute Mungu asubuhi ya leo. Fungua moyo wako, mtafute Mungu asubuhi ya leo. Rudia hiyo nyota. Fungu la 10. Rudia hiyo nyota.
Ufunuo 8 fungu lake la 10.
Ufunuo 8. Rudia hiyo nyota.
Maandiko matakatifu yanasema hivi: malaika watatu akapiga baragumu,
Na malaika watatu akapiga baragumu.
nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni,
Nyota kubwa ikaanguka kutoka wapi?
mbinguni, iliyokuwa ikiwaka kama taa, ikaanguka juu ya theluji ya mito na juu ya chemchemi za maji, na jina lake ile nyota yaitwa Pakanga.
Mbinguni. Iliyokuwa inawaka kama taa ikaanguka juu ya mito na juu ya chemchemi za maji, na jina lake ile nyota inaitwa Pakanga. Maana yake huo ni uchawi wa shetani.
Theluji ya maji ikawa pakanga,
Theluji ya maji, baraka zote zimekuwa pakanga, na wanadamu wengi wanakufa.
na wanadamu wengi wakafa kwa maji hayo, kwa kuwa yalitiwa uchungu.
Usalama wao ni kumkimbilia nani? Yesu peke yake asubuhi ya leo. Shetani ameharibu kila nini? Chemchemi za maji zimetoa uchungu. Tusipomtafuta Mungu kwa kumaanisha. Unajua, ngoja niwaambie, kuna watu wengi wao kanisani kazi yao wanasubiri wazikwe. Yaani kwamba mimi niko kanisani nikifa nizikwe na kanisa. Yaani kama uko kanisani kwa lengo hilo, pole sana.
Yaani watu wengi leo wamejiunga makanisani kama SACCOS. Watu wengi leo wako makanisani ili achumbiwe, lakini hamaanishi kumtafuta nani? Mungu wa mbinguni. Yuko kanisani kwa sababu ya mchumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nampenda Mungu. Nampenda Mungu. Nilipoamua kumtafuta Mungu wa kweli, mimi kama askofu, nilipoamua kumtafuta Mungu, niliacha kanisa ambalo ni kubwa, limejaa na watu wengi na limeenea duniani kote. Nikasema mimi naenda mlimani peke yangu.
Amina.
Maadamu unahitaji kutafuta nani? Mungu. Mimi sihitaji support ya watu, labda watu fulani. Labda watu wengine hawanifahamu mimi. Yaani mimi sio kwamba labda ni watu wengi. Yaani niliamua kuacha watu wengi. Toka namna gani? Toka zamani. Nikaamua kuacha waliokuwa wengi, nikaenda mimi na familia yangu. Kwamba kama hapa ndipo ambapo Mungu wa kweli anapatikana, nikaamua kuanza kwamba sasa mimi naanza. Nikaacha wengi, majority ya watu nikayaacha. Kwa hiyo mimi sio wa watu, kwamba labda ni watu. Yaani mimi huko siku hata kidogo. Kama ni watu niliwaacha, majengo kwa niliyaacha. Nikaamua kwenda mlimani kuabudu kwenye nini? Kwenye jiwe. Baadaye nikahamia chini ya mti. Namtafuta Mungu wa kweli. Na walinicheka hao niliowaacha. Leo hao walionicheka kila leo wananialika mgeni rasmi, uwe mgeni rasmi. Muda hapa ambapo naongea hapa na barua mbili
Amina.
za hao walioniacha wao, walionicheka wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo ndio ukweli. Napoongea hapa leo na barua ngapi?
Mbili.
Mbili. Yaani za hao hao ambao walicheka. Mwacheni, atalaniwa. Helelele. Mimi wanifahamu kwa Mungu huwa siigizi. Nahitaji kuamkiza roho hiyo hiyo asubuhi ya leo ya kumtafuta Mungu binafsi, wewe mwenyewe binafsi, ukamaanisha binafsi kumtafuta nani?
Amina.
Mungu wa mbinguni. Ndio Mungu ataangalia nia yako na moyo wako, ndio Mungu atakubariki kwenye maisha yako.
Amen.
Lakini unapofanya mambo ya uzembe uzembe mbele za Mungu, mzembe mzembe mbele ya Mungu, mara unakuja kanisani labda askofu akuone, unafikiri usipokuja askofu atalala njaa? Yaani askofu anakula mahindi kuanzia Jumapili mpaka Alhamisi, muda wote ni mahindi tu askofu. Yaani wewe uje ni mahindi. Huyo ndiye askofu sasa. Ukija ni usipokuja ni mahindi tu yanaendelea. Yaani yeye tayari eti alishakubarikiwa siku zote na nani? Na Mungu wa mbinguni. Kwa sababu ya nini? Aliamua kumtafuta nani? Mungu wa kweli. Ndiyo roho hiyo hiyo ambayo inakuamkiza asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Paulo anasema sio vyema kujivunia, japokuwa lakini naweza kujivunia angalau namna gani hata kidogo. Kuna raha kwa Mungu asubuhi ya leo. Kuna raha kwa nani? Yaani kwa Mungu kuna raha. Hofu ziko pande zote. Wafilisti wanafukia nini? Maendeleo yako, wanafukia baraka zako, wanafukia visima vyako, wanafukia kazi zako. Baada ya Wafilisti wale, leo shetani tena anatumia wanadamu wengine. Nyota ile imeanguka kutoka wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi wanaongea, laiti mimi watu wangenifungua ndani ya moyo wangu wakaniona jinsi nilivyo halisia ndani ya nini, ya moyo wangu. Mimi ni mtu ambaye namtafuta Mungu bila kuigiza. Bila kufanya nini? Kuigiza. Yaani mimi ni mtu yule ambaye niko tayari kwenda peke yangu, hata mke wangu akasema mimi siendi, mimi naenda. Ndio huyu anayeongea hapa. Yaani ndio mimi sasa naongea hapa ndio niko hivi. Maana yake ni kwamba nilipoamua kumfuata Mungu, nilimaanisha kumfuata nani? Mungu. Unajua kuna watu wengi mimi waona, Wengi tunakuta kwa nini? Unampatia mbinu. Najua ngoja nikwambia asubuhi ya leo. Wachina na msemo mzuri ya kwamba usimpatie mtoto nini? Samaki. Mfundishe kufanya nini? Kulawa nini? Kulawa samaki. Hapa napoongea hivi sasa ndipo sasa nakufundisha kulawa nini? Samaki. Na njia moja ni kwamba mtegemee nani? Mungu. Njia zako, maisha yako mkabidhi nani? Mkabidhi Mungu. Yeremia 2. Fungua mahali pale. Fungu la 13.
Yeremia 2 mstari wake wa 13.
Fungua mahali pale, soma.
Kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili,
Kwa maana watu wangu hawa, Yeremia anawaambia, wametenda maovu mawili.
wameniacha mimi
Wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima.
niliye chemchemi ya maji ya uzima.
Wamejichimbia mabirika mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji.
Mabirika.
Bwana asifiwe.
Amina. Amen.
Siko makini hapa. Yaani Mungu ndiye asili ya nini? Ya maji. Leo kuna watu wanamwacha Mungu aliye chemichemi ya maji ya uzima, halafu wao tena wanachimba mabirika mabirika ya maji, wanachimba visima vya kwao bila kumhusisha nani? Mungu. Ndio maana unapoanza unafeli. Ukifika unafungua biashara bila Mungu, unapoanza unafeli. Mimi niwaambia siku moja hapa, ushakuona askofu atoa zaka na sadaka. Tafuta Tanzania nzima, kama kuna askofu ambaye anatoa nini? Zaka na sadaka. Na hiyo zaka sadaka haili yeye, anawapatia wale wahitaji. Tafuta Tanzania nzima. Ndio maana nikakwambia kwamba hata sadaka yako sina shida nayo, kwa sababu hata mimi pia natoa kuwapatia wanani? Wahitaji, ili nibarikiwe zaidi. Najua kuna baraka ndani ya hicho. Najua kuna baraka ndani ya hicho. Yaani tuko wazembe mno. Watu wa leo ni wazembe mno kumtafuta Mungu. Angalia tu, ikinyesha mvua kidogo, ikinyesha mvua kidogo tu, mimi sana mtu aje kanisani. Haya sawa. Kazi kwako je, kama endapo ingekuwa kazini kwako usingeenda kwa sababu ya wingu? Ni unajipima tu kidogo ya kwamba haya kuna wingu leo, haya leo hata sabini wingu kuna mvua. Hata wingu kuna mvua kwa sababu leo kuna mvua. Haya, kukiwa na mvua watu hawaendi kwenye kazi zao, hawabebi miamvuli. Kwa nini? Kama ukiona kuna wingu, ukiona kuna mvua, unashindwa kuja kanisani kwa sababu ya nini? Wewe ni mpagani kama wapagani wengine tu. Kwa sababu kanisani upo ili uzikwe. Yaani kanisani upo ili uzikwe. Ndio maana sasa una uwezo wa kuacha kuja kanisani kwa sababu ya nini? Ya mvua. Lakini kama endapo upo kanisani kwa sababu ya Mungu, unasema hili ni jaribu. Hili ni nini? Hili ni jaribu. Ya hili ni jaribu ambalo Mungu ameniletea kama jaribu. Unafikiri ukianza kuja kanisani mimi naweza nikalala njaa? Kama askofu kwa mfano. Kama mimi kuanzia Alhamisi, mimi kuanzia Jumapili ni maini mpaka Jumamosi. Ni nini tu? Yaani wewe umekuja haujaji. Maini yako namna gani? Yako pale pale. Kwa nini? Mungu amenibariki tayari. Huo ndio ukweli. Mungu amenibariki tayari. Nilipoamua kutia mguu kumtafuta Mungu wa mbinguni, akanibariki. Ndiyo maana ni askofu pekee ambaye hata halipi mshahara. Ndio anayeongea hapa. Ni askofu pekee ambaye hata halipi mshahara. Ndio anayeongea mahali, isipokuwa yeye anatoa kwa watu. Maana najua kuna baraka ya kutoa. Heri anayetoa kuliko anayefanya nini? Anayepokea. Hao ndio maandiko. Na mimi nilipoamua kumtafuta Mungu, sikumtafuta Mungu ili ya kwamba labda nijifiche ndani ya kanisa Kwa kuwa kanisa ni biashara, sisi watu wanafanya biashara, ninalipa kanisa, nije ndani nifungue kanisa, nipate mali, maana kanisa linalipa. Hapana. Ni askofu ambaye anamtumikia Mungu tena na kazi zake. Tafuta Tanzania nzima uone kama kuna askofu ambaye anafanya kazi, ni askofu tena na nini tena, ana kazi yake binafsi kabisa. Maana maaskofu wengi wana macho kwa nini tu, kwa nini tu? Kwa sadaka. Ndio maana mimi hata waga huoni natoa mafundisho ya kuhimiza nini? Sadaka. Nataka utoe, nataka uache. Maana hiyo ni baraka ya nani? Baraka ya kwako. Lakini maaskofu wale ambao macho yao hawana kazi, wamekodoa kwenye nini tu? Wanasema utalaaniwa, Malaki, utalaaniwa. Sio huyu askofu anayeongea mahali hapa. Ni askofu ambaye anamtumikia Mungu tena na nini tena, ana kazi zake. Lakini ujumbe wangu asubuhi ya leo ni kwamba ni ujumbe wa kukufungua wewe usiwe mbele za Mungu kwa moyo uliofanya nini? Uliojikunja kunja. Yaani fungua moyo wako ya kwamba kanisani, fungua moyo ya kwamba hata kama wewe nasikia asubuhi hapo uliongea hapo somo la asubuhi kwamba kuna wengine mlikuwa mnatembelea huko kwamba kuna wengine hawaji kanisani kwa sababu wamefanya nini? Hawana wale wa shamba. Ni kwa sababu hawaji kanisani kwa sababu tayari nimekwazwa. Kwa hiyo wewe ulikwazwa na huyo mtu. Huyu ni shetani. Maana kazi ya shetani kwamba anatumia watu walioko ndani ya kanisa, walioko wapi? Nje kukukwaza wewe. Yesu alisema makwazo haina budi kuwepo. Yashinde hayo majaribu. Mtu anakuambia kwamba mimi siji kanisani kwa sababu nimekwazwa, hiyo ni mshamba. Na akae huko huko. Alafu mimi mtu wa jinsi hivyo siwezi kumtembelea kwa sababu mimi nilikwazwa, siji kanisani nilikwazwa. Mimi nikijua hivyo sikutembelei, haki ya Mungu. Huyo ndio askofu. Yaani labda tu kama una shida nyingine na kufuata. Kwa sababu mimi nilikwazwa na fulani kanisani nikakwazwa, kufa huko. Kufa huko. Baki huko huko. Mimi sikufuata. Kwa nini? Kuna mdogo tu hapa. Kwani niwaambie asubuhi ya leo. Haya, wewe unapokuwa unafanya kazi, wewe kwenye shirika mahali fulani, hapo kwenye shirika wewe mkwazani? Kwa sasa ukikwaza unaacha kazi. Sisi mdogo tu ile hapa hivi. Haya, shuleni kwenu unaposoma wewe mkwazani shuleni, wewe mkwazani shuleni. Hapo wewe mkwazani je, kwa sababu umehama chuo. Si una ushamba huo? Haya, kwenye mtaa wenu mkwazani. Haya, kwenye familia yenu mkwazani, umehama huko. Kwa Mungu tukubembeleza, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, wewe kufa huko, mimi sikupati. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Yaani mimi nitakufuata kama mimi naumwa au naumwa, naumwa askofu. Nitakuja kama nani sasa? Kama askofu unaumwa, umekwazwa na mshiriki kanisani, kufa huko. Yaani tena kuombea, endelea kabisa kubaki nyumbani, sinzia, baki huko huko, hutaona mguu wa askofu ametembea, kuja kukuona kama wewe kila siku ulikwazwa. Wewe ni ushamba huo. Kwa sababu ya nini? Maana mambo mengi, mbona mambo ya maisha yako na kwazo unaendelea nayo tu. Chuoni kwenu na kwazo unaendelea tu. Kazini kwenu na kwazo hauachi kazi. Leo kwa Mungu unakuwa kama jongo, ukigusa kidogo unajikunja. Jongo yuko kwa Mungu akigusa kidogo anajikunja. Elevukeni watu wa Mungu. Ipeni mioyo yenu watu wa Mungu.
Amina.
Hatuwezi kuwa na Ukristo wa kubembelezana. Haiwezekani jambo kama hili. Mimi nitakufuata nyumbani kwa shida nyingine. Nilikuwa naumwa ama shida nyingine ambayo imefanya nini nimekupata, lakini kama nilikwazwa nikaja kanisa. Sasa wewe hujui kanisa kuna watu wa jinsi hiyo. Na Yesu ameongea makwazo hayana budi kuwepo. Yesu hajaongea hivi. Na washindi Washindi ni wale ambao wanashinda manini? Makwazo. Hao ndio washindi. Washindi wale ambao wanashinda vile vikwazo. Ndio maana unaona hapo tumesema ya kwamba akachimba kinini? Kisima kikafanya nini? Kikafukiwa, akachimba tena kikafukiwa, akachimba tena kikafukiwa. Maana yake nini hapo? Ni mfano wa bidii kutokata tamaa. Ndio maana yake. Ndio maana anachimba kisima kinafukiwa, anachimba tena kinafukiwa, tena wanagombana, anaendelea kuchimba nini? Kisima. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio maana yake hiyo. Anachimba unafukia, anachimba unagombania, anaendelea. Kwa nini? Kwa nini wewe kwa Mungu leo unapochimba unagombana, unahama, unaacha? Tena shetani akikujua kwamba huyo kumbe kazi yake ni ndogo tu, kupika pale basi tayari. Anamwelewesha jirani huko, mtu fulani ndani akataka anamwamsha kuja kufanyaje? Kukukwaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunahitaji kusonga mbele, hata kama maji ambayo tunayachimba, Wafilisti wanakuja kuyafukia, watu wanakuja kugombania. Songa wapi? Songa mbele. Bwana asifiwe. Biblia inaongea juu ya mafanikio. Naongelea habari ya mafanikio hapa. Biblia imeongelea kwamba utafuteni ufalme wa mbinguni kama hazina iliyofanya nini? Iliyostirika kama dhahabu. Ushafika mgodini ukaona? Hebu jipime na mgodini wanapofanya. Wanapotafuta hazina iliyostirika, wanachimba kwenda chini sana. Wanapasua miamba, miamba, na muda huo wanakula dagaa, wanakunywa maji tu, wakati kwenye chakula hakuna. Kambi haina nini, haina chakula, hawaachi. Biblia imetuambia tujifunze kwa watu wangapi? Wawili, wakulima na watu wa mgodini. Mkulima pia ameandika Yakobo kwamba vumilieni kama nani? Kama mkulima. Mkulima analima, mvua inakatika, amepanda mazao, hasemi wewe Mungu umenikwaza silimi tena. Analima tena. Ninapoongea hivi kuna mazao ya watu yamefanya nini? Yameharibika, lakini bado watu tena wanafanya nini tena? Mvua tena imeanza kunyesha, watu tena wanalima tena sasa hivi. Maana yake nini? Wanavumilia. Biblia inatuambia vumilieni wapendwa kwa wokovu wenu, vumilieni kama nini? Kama mkulima anapovumilia. Hiyo ndio Biblia. Biblia inatuambia utafuteni ufalme wa mbinguni kama hazina iliyofanya nini? Iliyostirika. Maana hazina, mtu anachimba kwenda chini sana, anakumbana na vikwazo, miamba, analipua. Watu wengine wanakufa ndani ya nini? Ndani ya maduara wanafukiwa, hawaachi, wanaendelea kufanya nini tu? Kuchimba tena. Anapofika chini sana tena, anaanza tena kwenda wapi? Chini kwa chini tena, kama kuna mbali kilomita 3 huko mbeleni. Anachimba nini tu? Dhahabu. Sasa leo wewe mvua tu, mvua tu. Sema jamani, mvua imenikwaza, mvua si kuna mvua. Na anayechimba dhahabu. Maana yake nini? Huyu mtu hajui wokovu wake, hajui thamani ya Mungu wake. Huyu mtu hajui wito wake kwa Mungu. Maana yake yeye wingu likiamka wingu anaacha, lakini wingu likiamka kazi kwake anafanya, anakwenda kazini kwake. Nikwambie, hata wanafunzi hawaachi kwenda shuleni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mvua. Hata wanafunzi wale wana miamvuli na ambao hawana miamvuli wanakwenda hivyo hivyo shuleni. Maana yake nini? Wanajua wanachokifanya. Yaani sisi tunazidiwa watoto wa shule. Mwanafunzi anakwenda shuleni na mvua inanyesha, anakwenda hivyo hivyo. Na wewe vile vile, lakini kazini kwako unaenda na mvua. Ila kwa Mungu kuna wingu. Kwa Mungu kuna mvua. Utafuteni ufalme wa mbinguni kama hazina iliyostirika siku ya leo. Utafuteni ufalme wa mbinguni kama hazina iliyostirika siku ya leo.
Zaburi 107 fungu la 33 hadi 35. Zaburi 107 33 hadi 35. Fungua mahali pale.
Zaburi 107:33 na hadi 37, maandiko matakatifu yanasema hivi: amegeuza mito ikawa jangwa,
Soma. Soma makini habari hii. Soma makini habari hii. Haya mafungu yana maana sana. Yaani Mungu anageuza mito. Mito maana baraka. Mito ni baraka. Mito ni mafanikio. Mungu sasa ana uwezo wa kugeuza mito ikawa pakavu, ikawa laana. Mtu yule ambaye alikuwa amebarikiwa, alikuwa ameinuliwa, Mungu ana uwezo wa kugeuza mito kuwa nini? Kuwa jangwa. Endelea.
amegeuza mito ikawa jangwa,
Amegeuza mito kuwa jangwa,
na chemichemi za maji zikawa nchi ya kiu.
lakini chemichemi za maji, zile baraka. Ndio maana leo unaweza ukawaona watu pale mwanzoni walikuwa na nini? Chemichemi za baraka. Maisha yao ilikuwa ni chemichemi, kazi zao ilikuwa ni chemichemi. Kwenye friji matunda yalikuwa yaishi, nyama haziishi ndani ya nini? Ya friji. Matunda ni mengi kwenye friji. Leo ukiwakuta wamegeuzwa, wamegeuzwa, chemichemi imegeuzwa ikawa ni nini? Mahali pakavu. Ni wale watu ambao hawamtumainia nani? Mungu wa mbinguni. Endelea.
Nchi ya matunda mengi ikawa uwanda wa chumvi,
Na ile nchi ya matunda mengi ikawa nini?
uwanda wa chumvi.
Ikawa uwanda wa chumvi.
Kwa sababu ya ubaya,
Nchi ya nini? Ya matunda mengi imegeuzwa. Leo hakuna matunda, hakuna chemichemi tena ya baraka kwenye familia. Huyo ndiye Mungu. Yaani wale watu wanaoota kiburi mbele za Mungu, Mungu hugeuza, anageuza mito, anageuza chemichemi, inakuwa nini? Mahali pakavu, inabaki story. Ukiangalia kama kwa fulani pale, unaangalia magari mahali pale yamepaki, magari yamepaki yako kwenye matairi, yako kwenye mawe, tairi zimeisha, zimepasuka, injini imenoki, gari hazitembei tena. Unaangalia mahali pale kuna kosta, imekuwa ukumbusho kwamba mahali pale palikuwa hivi zamani, sasa ni maganja. Ndio sababu tunaongea mahali hapa. Naam,
Kwa sababu ya ubaya wao walioikaa, ya ubaya wao walioikaa, ya ubaya wao walioikaa.
sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ubaya wao. Endelea.
Amegeuza jangwa ikawa ziwa la maji,
Lakini tena kinyume chake anageuza jangwa tena, mahali ambapo hapakuwa na kitu, jangwa tena anageuza kuwa nini?
kuwa maji, na nchi kavu ikawa chemchemi za maji.
Kuwa maji. Na nchi kavu iliyo mtu aliyekuwa ni mkavu, mkavu kama milima ya Gilboa, hakuna baraka kwenye familia yake, hakuna baraka yoyote. Mungu tena anageuza. Ukawe wewe ni wewe asubuhi ya leo.
Amina.
Ukawe wewe asubuhi ya leo.
Amen.
Mungu akufanyie hivyo ombi langu asubuhi ya leo.
Amina.
Amina.
Kama kuna watu walikuona ya kwamba wewe umekuwa mkavu, mkavu, kisima chako hakitoi chemichemi, maji yako yamekauka, Wafilisti wamefukia visima vyako. Asubuhi ya leo Mungu akageuze kwa jina la Yesu.
Amen.
Na watu kuangalia wakuone tayari kwenye mng'ao wa uso wako kuna alama fulani tayari imeanza kuingia ya mafanikio ya kesho kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Huyo ndiye Mungu. Yaani baraka yako inaanza kuingia muda huu unaongea mahali hapo unapopokea kwa imani, unapofungua moyo kwa njia ya imani, inapokuingia hapa kwa njia ya imani, tayari uso wako uanze kuakisi, uyaone yale ambayo hayaonekani mahali hapa. Maana imani ni kuwa na uhakika kwa mambo ambayo hayaonekani, ila ni kwa imani peke yake.
Amen.
Mungu anageuza.
Ndio ombi langu asubuhi ya leo. Akugeuzie, waone watu kwenye uso wako, kwenye familia yako, waone. Ngoja nikwambie, wewe mwenyewe ulioko mahali hapa una uwezo wa kufanya familia yenu kubarikiwa.
Amen.
Watu wengine hamfahamu. Sitawaambia sana. Una uwezo wewe wa kufanya familia ya baba yako kufanya nini? Ikabarikiwa. Hata kama baba yako, mama yako anapitia nini changamoto fulani kwenye maisha, wewe dumu kwenye maombi, muombee mama yako, muombee baba yako. Una uwezo wa kugeuza. Wewe una uwezo wa kugeuza kwa maombi ya imani. Mlilie Mungu juu ya familia yenu. Unaona familia yenu mwanzoni ilikuwa ni chemichemi, ilikuwa ni chemichemi, matunda hayakatiki, baraka hazikatiki, mafanikio hayakatiki, lakini leo unakula kwa kuungaunga. Unaona baba yako, unaona mama yako, ndugu yako, unaona kazini kwake misuko misuko. Nimekwambia ndio haya nyota ya nini? Ile nyota iliyoanguka imechafua. Kuna Wafilisti, baba yako kazini kwake anasumbuliwa na wanani? Na Wafilisti. Ndio maana mimi kwa kujua hilo, sio kama nawaambia ukweli. Mimi ni mtu ni askofu ambaye sio mnafiki. Kwa kujua hilo, wanangu wote nikawapanga. Kila mwanangu, kwa wewe unaomba ni kuniombea. Yaani wewe siku ya kwanza unashika siku ya kwanza. Na Mungu alikuwa ajabu, akanipatia watoto sita. Ya saba siko tayari, niko kwenye ibada hapa tayari, niko mwenyewe sasa, niko sasa mwenyewe moja kwa moja hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya saba niko wapi? Niko mwenyewe kwenye sasa moja kwa moja hapa. Kwenye ibada hapa. Yaani nikamwambia kuanzia siku ya kwanza ya juma wewe unashika hapa. Mtoto wa kwanza siku ya kwanza ya juma. Baraka siku ya ngapi? Huyu hapa. Siku ya pili. Hivyo siku ya tatu. Mpaka siku ya ngapi? Ya sita. Ya saba. Basi kwa hapa na mke wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiona mambo fulani kazini hayaendi, siku fulani kazini haiendi, naambia Alhamisi sijapata hela kazini. Nani alikuwa naomba? Njooni hapo niambie. Naambia kanisa siwasikeshi. Yaani mimi niko serious kwa Mungu kuliko unavyofikiria. Ndio naongea hapa. Nawaambia leo Alhamisi sijaona. Nimekuwa kazini sijaona baraka Alhamisi. Nani alikuwa naomba? Uliomba wewe kazini? Uliomba? Unajua baba siku kama nilipitoni kwa uwe shuleni, nishawaambia uwe wapi? Uwe shuleni kwenye mtihani. Kuomba kuko namna gani? Kuko pale pale. Simesoma asubuhi hapo kama. Sio lazima ufanye nini?
Ni kweli. Lazima uombe, si lazima upige, si lazima upige magoti.
Sio lazima ufanye nini? Amesema yote mtu wa Mungu asubuhi ya leo hapa. Wanaomba. Uwe kwenye mtihani wewe, fumba macho omba hapo hapo. Wanajua kuomba vizuri sana. Ndio maana baba yao ukiangalia, yaani kila siku naweza nikavaa suti mpya. Yaani mimi naweza nikavaa suti mpya mpaka kurudi kwa Yesu. Huo ni ukweli. Kwa sababu ya nini tu? Baraka za nani? Za watoto pia. Yaani mimi wanangu, yaani wanangu. Mungu awabariki sana. Tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu asipomuona, hakuna mtu ambaye atamwona Mungu asipokuwa na huo utakatifu. Yaani hiyo ndio injili ambayo nakufundisha. Dini ya kwanza inaanzia wapi? Nyumbani. Ndio maana kwambia mtoto uliyeko hapa, mtoto ambaye unasikia sauti hii kwenye mtandao huko, wewe unao uwezo wa kugeuza familia ya nyumbani kwenu iliyokuwa jangwa ikawa nini tena? Chemi chemi ya maji ya uzima. Una uwezo huo.
Isaya 41:18. Fungua mahali pale.
Isaya 41 mstari wake wa 18, maandiko matakatifu yanasema hivi: nitafunua vijito vya maji juu ya vilima.
Naam. Nitafunua vijito vya maji juu ya vilima, maana ni milima ambapo sema nitafunua, maana yake ni visima ambavyo vimefukiwa. Anavifukua Mungu. Mungu anakwenda kufukua visima vya maji vya baraka ya familia yenu, vya baraka yako wewe mwenyewe. Mungu ana uwezo wa kufukua tena furaha ya familia yenu. Wangapi ambao mko mahali hapa ambao huwa mnaombea wazazi wenu? Mungu awabariki sana. Waombeeni wazazi wenu. Waombeeni, muombee baba, muombee mama. Wazazi wanapitia changamoto nyingi mno kazini kwao huko, nyingi mno. Hawakuambii tu, hawakushirikishi tu. Wanavumilia mambo mengi wazazi, hawawezi kukuambia yale ambayo wanapitia kazini kwao huko. Na wazazi wengine imefikia hatua fulani wamekufa kwa pressure, msongo wa mawazo. Kazini ni vita. Waombeeni wazazi wenu, muombee baba, muombee mama. Kila mtu atenge muda, kila siku tenga muda, mtaje baba, mtaje mama kwa jina lake. Jiombee pia wewe mwenyewe. Utashangaa zile changamoto ambazo baba yako alikuwa anazipitia zimeisha, pia zimeisha.
Amina.
Kaambia mwanangu, sasa tena visima sasa vimefanya nini tena? Vimefufuka. Ni kwa njia ya maombi peke yake. Soma.
Na chemichemi katikati ya mabonde.
Naam.
Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji.
Mungu anasema nitageuza jangwa kuwa nini?
Ziwa la maji.
Ziwa la maji. Maana yake mahali ambapo ni pakavu.
Na mahali pakavu kuwa vijito vya maji.
Na mahali pakavu nitageuza. Hapa naongelea habari ya maisha ya mtu. Mungu anataka akageuza. Wewe unashangaa familia fulani maskini kabisa. Hakuna hata msomi hata mtu mmoja kwenye familia ile. Unashangaa tu tayari wamebadilika. Shangaa, hawa ndio wakina fulani. Mtu wa wapi mahali hapa? Ndio watu sasa ambao na akili ndio ndio Freemason, hao ni Freemason. Wanashangaa. Kisima kinafanya kina kwa ile familia pale tayari. Chemchemi ya nini? Ya maji. Yanabubujika. Sababu nilikuwa nawaambia watu fulani. Ombeeni, rudia tena. Ombeeni watoto, ombeeni nani? Ombeeni baba zenu, wazazi wenu. Lakini pia wazazi, ombeeni watoto wenu.
Amina.
Hakuna siku ambayo mimi napita bila kumtaja kwa jina lake mwanangu. Na sasa kwa kuwaombea kama Mungu wabariki wanangu, wabariki walinde, yaani kumtaja kwa nini?
Kwa jina.
Kwa jina mwanangu. Mnafahamu wale watu wa karibu na mimi. Hakuna siku ambayo inapita bila kumtaja Baraka kwa jina lake, Israeli kwa jina lake, Lucy kwa jina lake. Mmoja mmoja naweka pembeni, mmoja mmoja naweka pembeni. Mtaje kwa jina lake mwanao. Mzazi ambaye yuko mahali hapa, una mtoto mdogo umembeba ananyonya, muombee kwa jina. Tayari hapo unaanza kuweka maandalizi ya baraka mapema kwa nani? Kwa mwanao. Muombee kwa jina lake, mtaje kwa jina lake. Ndio maana Biblia inasema tuombaneni nani kwa nani? Sisi kwa nani?
Sisi kwa sisi.
Tuombeane sisi kwa nani?
Sisi kwa sisi.
Sisi kwa sisi. Tuombeane sisi kwa sisi. Hiyo ndio Biblia. Waweke Kila siku asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, baba kama kuhani wa familia, baba kama kuhani wa familia, familia yako waweke mikononi mwa Mungu, waombee kwa majina yao, ungama dhambi zao, waombee huko waliko, wako shuleni, waombee shuleni huko, waombee kazini huko, wataje kwa majina yao, ili Mungu sasa afufue nini? Chemchemi za uzima za maisha yao. Utashangaa tu mtoto wako anatuma CV zake tayari kwa nini? Napigiwa simu, njoo fanya kazi mahali hapa. Na wakiangalia CV zake za kawaida sana. Halafu watu wengine wameachwa ambao CV zao namna gani ni nzuri sana, wameachwa. Ndio hiyo anasema Mungu kufua vinini? Vijito vya maji. Mimi nawaambia ukweli, kuna watu leo wanasoma mtaani, ukiangalia CV zao ni nzuri mno, ni wasomi wakubwa mno, wazuri mno, wamebaki na Viingereza vya kuongea wapi? Mtaani, kwenye kijiwe, hawana kazi. Kwa nini? Maana wao wamesoma halafu wakategemea nini? Elimu peke yao. Yaani elimu, yaani ajira ya leo sio ya hivi, inahitaji mtu nyuma yake, na mtu ambaye anakuambia mimi ni nani? Ni Yesu Kristo, awe mbele yako.
Amina.
Naam,
Niendelee kusoma mstari wa 19.
na endelea. Bwana asifiwe.
Maandiko. Amen.
Yeremia 31:16. Yeremia 31:16. Yeremia 31:16.
Yeremia 31 mstari wake wa 16, maandiko matakatifu yanasema hivi: Bwana asema hivi, zuia sauti yako,
Endelea. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo ujumbe wangu, Bwana asema hivi, zuia sauti yako,
usilie na macho yako yasitoke machozi,
usilie tena na macho yako sasa yasitoke machozi,
maana kazi yako itapata thawabu,
maana kazi yako inakwenda kupata thawabu. Naongelea habari ya kazi yako asubuhi ya leo, maana kazi yako inakwenda kubarikiwa kwa jina la Yesu.
nao watakuja tena toka nchi ya adui.
Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu asubuhi ya leo, zuia sauti yako usilie.
Amina.
Ondoa huzuni ya moyo wako, ondoa huzuni ya moyo wako. Kama wanao, wewe mzazi, watoto wako umekuwa ukiona unahangaika, unawatazama wamekaa nyumbani na digrii zao, hakuna ajira, hakuna kazi ya kufanya. Fungua moyo wako asubuhi ya leo kwa ajili ya wanao.
Amen.
Fungua moyo wako asubuhi ya leo kwa ajili ya wanao. Kama ni wewe mwenyewe kazi zako haziendi, haziko sawa, fungua moyo wako asubuhi ya leo kwa ajili yako wewe mwenyewe. Nahitaji kuongea na Mungu asubuhi ya leo kwa ajili yako. Nahitaji kuongea na Mungu asubuhi ya leo kwa ajili ya familia yako. Mungu hulalua, Mungu hulalua, tena Mungu huganga na majeraha yetu. Asubuhi ya leo Mungu anahitaji agange upya tena majeraha ya familia yenu. Mungu anasema zuia sauti yako, ondoa huzuni ya moyo asubuhi ya leo. Mama mmoja ambaye namfahamu kwa hakika kabisa, ameteseka kwa muda mrefu sana. Mama mmoja namfahamu, amepitia changamoto nyingi sana, na nyinyi baadhi hapo mnamfahamu. Amehangaika mama huyo, amehangaika sana, lakini mama alidumu kwa kuwa alikuwa nao watoto. Mama masikini akadumu kwa maombi kuombea watoto wake, amedumu kwa maombi kuombea wanawe. Hata mume wake alipomkimbia, akamkimbia mume wake, akaondoka kwenye familia, akaenda akaoa mwanamke mwingine huko, ameenda akaondoka, akaenda akaendaga huko, akamwacha mama anahangaika na vibarua. Mama anakuja kwenye familia, anagonga mlango, kuna kazi hapa ya kuosha vyombo. Mama nimemshuhudia kwa macho yangu akiosha vyombo, na kwangu ameosha vyombo.
Ni mama ambaye anamfahamu fika sana. Na kwangu ameosha vyombo, na kwangu amefagia uwanja. Na sio kwangu tu, anaosha vyombo mahali hapa, anafagia uwanja hapa, baadaye tena anahamia familia nyingine, hivyo hivyo, ili mama apate nini tu? Pesa ya chakula kwa ajili ya wanawe. Mume wake amemkimbia. Mume wake amemkimbia. Nimshuhudie yule mama kwa macho yangu hivi, akidumu kwa maombi, akidumu kwa maombi, hakosi kanisani. Haachi kanisani. Anaombea wanao, anaombea wanao. Siku moja akawa ananiambia, fulani mwanangu anasema anatamani awe kama wewe. Anapokuona hapo unapita unaendesha gari, anatamani naye afanye nini? Siku moja aendeshe gari. Nikamwambia Mungu ampatie kwa kadri ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Mama nimshuhudia yule mama akichekwa na majirani. Majirani wamemcheka sana. Majirani wamemcheka sana yule mama. Nimemshuhudia kwa macho yangu hivi. Sijasimuliwa, nimemwona kwa macho yangu hivi. Siku moja mama huyo ameendelea na maombi na maombi. Mwanawe tayari hatimaye akapata kazi serikalini. Mwanawe akaenda JKT. Mwanawe baadaye jeshini. Wanamcheka yule mama, wao ndio wana nyumba, lakini haiko ndani ya fence. Mama yuko ndani ya fence. Mama leo anafungua geti, atoka ndani ya nini? Ndani ya geti. Kwa nini? Mama alidumu kuombea wanao. Wewe waambie, na maombi ya nguvu sana huwa sio ya baba. Maombi ya nguvu sana ni ya nani? Ni ya mama. Mama yule ambaye alizaa mtoto akamnyonyesha kwenye titi lake. Mama, achana habari ya mama. Mama akilia kwa mwanawe, akamwombea mwanawe kwa kulia, kwa kumaanisha, yani Mungu anasimama hapo hapo anasikia. Ndio maana siku ya leo nawaambia kina mama mlioko mahali hapa, mnaosikia sauti hii, huko mliko, kama una mwanao anahangaika na unampenda mwanao, unampenda mwanao, unampenda mwanao. Mama ambaye ulibeba mimba mwanao akaa ndani ya tumbo lako miezi 9, ukamzaa kwa uchungu, mama ukamnyonyesha tena. Mama, na ujumbe nawe asubuhi ya leo, na ujumbe nawe asubuhi ya leo, kumbuka wanao, kumbuka wanao, kumbuka wanao. Mama, kumbuka wanao asubuhi ya leo. Hata kama unapitia changamoto ya namna gani, kumbuka wanao. Mlilie Mungu kwa ajili ya wanao. Mwambie Mungu kwa ajili ya wanao. Hata kama mwanao angali mdogo mkononi mwako, anza kumweka chini ya maombi ya Mwenyezi Mungu, ili Mungu amwandalie baraka mapema. Dumu kwenye maombi, mtaje kwa jina lake, muombee kwa jina lake. Siku moja mama huyo ananiambia, unajua siku moja nimepita mahala fulani nikakuta wakina mama fulani wako kwenye shimo la uchafu, wanafanya nini hapo? Watoa pale maplastiki kwenda kuuza. Nikamwambia wakina mama, jipeni moyo, jipeni moyo, jipeni moyo, Mungu anawaona. Akaniambia, lakini lile shimo lilikuwa linatoa harufu kali. Mama ananiambia hivyo. Ile na mimi zamani nilikuwa naenda hapo hapo na harufu nilikuwa sisikii. Ile sasa hivi nikipita kwenye shimo hilo linatoa nini? Linatoa harufu kali. Maana leo mama ukiona amevaa nguo hata huwezi kuamini kama ndio huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wako wapi akina mama wanaojua kuomboleza kwa ajili ya wanao? Wako wapi wanawake wanaojua kulia? Wako wapi wanawake wanaojua kulia na kuomboleza kwa ajili ya uzao wa matumbo yao? Wako wapi wanawake? Asubuhi ya leo, fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako kwa ajili ya uzao wako. Na mwana ulioko mahali hapa, fungua moyo wako asubuhi ya leo kwa ajili ya wazazi wako. Waombee wazazi wako, waombee. Kama una imani ya jinsi hivyo, naomba usimame. Yoyote ambaye ana imani ya jinsi hivyo, naomba usimame asubuhi ya leo. Ambaye ana mzigo fulani anahitaji kuomba na Mungu. Tunahitaji kwa Wakristo ambao tuone matokeo ya maisha yetu, tuone mafanikio, tuone matokeo. Kama ndio hoja ya moyo wako, unapopiga magoti kuomba mbele za Mungu, na wewe pia endelea kuomba kimoyomoyo. Taja mahitaji ambayo unataka kwa ajili ya familia yako, kwa ajili yako wewe mwenyewe. Mwambie Mungu kwa njia ya imani. Unapoongea na Mungu kwa njia ya imani, yaone kwamba tayari yamekuwa, nayo yatakuwa.